Bana kweli bana, kuna sehemu hivi inaitwa Kasenga Ngani, sijui Kasenga Ngani, yani mbali sana na penyewe, yani kutoka hapo Misisi kwenda huko bodaboda watu wawili 100,000 kwendako, mbali sana yani boda, yani huko bodaboda ndo zinatumika sana kweli bana.
Mm. Yeah. Mm. Aha. Ni mbali. Okay.
Tukaenda kweli, tukapanga siku tukaenda kwa huko tulikoenda, maana tuliambiwa unaenda kuna sehemu moja, yani walikuwa wanapaelezea kwamba hiyo sehemu ni hatari sana.
Mm.
Kwanza hapo ambapo tunaenda penyewe, naambiwa yani huo mtaa, yani tuseme ni kama ka kitongoji, hakuna mwanaume ambaye anaishi hapo, yani ni kitongoji cha wanawake tu.
Mm. Yeah. Kwa nini? Ni wanawake tu.
Ni wanawake tu ndo wanaoishi hapo, alafu mfalme wao, yani malikia wao ni huyo mama.
Yeah. Ah. Kwa hiyo wanaume wamefukuzwa au inakuwaje?
Yaani unaambiwa sijui ni asili, yani ni mila zao kwamba pale hata kama mtoto wa kiume akizaliwa anatakiwa aondoke lile eneo.
Asikae pale. Okay.
Alitakiwa akae pale.
Mm.
Bana kweli tukaondoka tukaenda mpaka kwa huyo mama.
Mm.
Kutana na mama mmoja hivi ana titi moja.
Ana?
Ana titi moja. Yaani ziwa moja.
Ziwa.
Sisi tunajuaga ziwa ni bahari.
Sasa wamama wanavaa nguo. Nyinyi mlijuaje huyu ana ziwa moja?
Tulijuaje? Yaani ile mama alikuwa amefunga ile nini wanaitaga rubega, sijui ndo nini ile hapa hivi.
Mm.
Ehe, mgongo huko wazi.
Mm. Mm.
Sasa hapa hivi si hamna, si unajua unaona kabisa hapo hamna kitu.
Ah, yeah, yeah.
Na huku tayari tulishaambiwa mama ana titi moja.
Ah, mlishaambiwa tayari pia.
Ana titi moja. Kweli bana.
Kuna ile lingine mliliona ambalo lipo.
Lipo. Lipo kabisa linaonekana. Yaani si
Lilikuwa limelala au limesimama?
yaani hamna kitu kabisa, yani flat, yani limechoka.
Limechoka.
Sio limechoka. Yaani kama alivyo, yani kama vile lishakatwa, yani tuseme hivyo. Kwa sababu mimi sikuona hata kama
Mimi nazungumza ile lingine ambalo lipo.
hili lingine.
Yani la kama binti fulani hivi limesimama au ni lile ambalo likisimama labda mpaka iname hivi kidogo ndo limening'inia au inakuwaje?
Lile lilikuwa ni yani tuseme ngoma saa 9 huko, yani lishasinzia lakini inaonekana ni titi ndio.
Ah,
Lenyewe kwamba eti halijafunikwa.
liko wazi. Si ndio liko wazi?
Si unajua wale sijui si unaona ushaona ile nini makirikiri wanavyofungaga.
Makerekere.
Sasa wao si wanafungaga hapa.
Eh.
Yule mama yeye alikuwa na sketi fulani afa amewekea ngozi sijui ya nini imetandwa na shanga nyingi.
Sehemu zingine ziko wazi.
Hapa hivi pako wazi, alafu hilo titi hapa hivi ndo amefunga. Sasa hapa huku hamna kitu.
Mm. Mm.
Hapa pana titi.
Ndio pametuna. Ah, okay.
Lakini huku hamna titi.
Okay. Ni mweupe mweusi?
Yule mama alikuwa mweusi.
Mweusi.
Wakongomani wengi ni weusi. Ukiona mweupe ujue mikorogo wanapenda sana.
Ah, wengi ni weusi. Ah, Mtu mzima sana.
Yaani yule mama makamo yake ni kama miaka 50 kuendelea, ni yule mama.
Ah, mzee mzee. Anaenda kuna bibi fulani.
Anaelekea kwenye ubibi.
Mhm.
Leo fika bana,
Mm.
tukakaa pale, akatupokea.
Mm.
Kwanza mabinti zake, yani wasaidizi wake ndio waliotupokea.
Mm. Mm.
Walikuwa ni wazuri mwanangu.
Ni warembo.
Warembo sana yani, na wenyewe wamejifunga hivyo hivyo, alafu yani kama muundo ule ule.
Eh. Ah, dawa yako ulienda nayo? Ile dawa yako ulienda nayo?
Dawa sikuenda nayo.
Ah, sawa sawa sawa.
Sasa
Nikajua unatembea nayo labda. Eh.
ile baadaye nilikuja nikaona sasa hii itakuja kuniua.
Eh.
Niliona kwanza ile unajua nini?
Mm.
Ile inatakiwa unatumia mtu ambaye hana hizo.
Eh.
Kwa sababu kama wewe unazo ni kama unaharibikiwa zaidi, kwa sababu siku ukiacha mwili nao unazoea, siku ukiacha si matatizo, yani maana kwamba hautaishi mpaka lile dawa.
Mm. Eh. Ah, ile dawa. Ah.
Sasa mimi niliona nilivyojaribu kwa yule mtu, kwa yule binti ambaye alikuwa ananisumbua, nikaona kweli hii ni ngoma yenyewe.
Mm. Mm. Nzito.
Hii ni ngoma nzito, nikaamua kuachana nayo kwa sababu niliona mwisho wa siku haitanisaidia kwa sababu mimi niko vizuri.
Mm. Mm. Ah, okay, hauna shida. Aha. Mabinti wazuri wamekupokea, warembo.
Mabinti wazuri wanangu.
Walikuwa wanakuangalia macho ya aina gani?
Sasa wale si unajua walikuwa kwanza
Mm.
wanaongea Kiswahili cha Kilingala lakini ni kile kibaya.
Ni kibaya.
Lakini unamuelewa kwa sababu watu Wakongomani wote wakandaziwa huko wanaongea Kiswahili ambacho ni kibovu.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Na yeye akiongea akikosea ukimcheka anachukia.
Mm. Ah, okay.
Na wewe unaweza ukazungumza hivyo akakucheka kwamba umekosea kuongea
Ah, kilugha chao. Mhm.
kuzungumza Kiswahili.
Mhm.
Atuambia karibu.
Yeah.
Kweli bana, tukaenda, walikuwa na Na nani fulani hivi, hizi ungo sijui ndo naita ungo.
Ungo eh.
Vidogo vidogo hivi.
Mm.
Alafu vimetandwa shanga vizuri.
Yeah.
Alafu juu kuna mishumaa inawaka.
Mm.
Walikuwa wawili.
Mhm.
Mmoja akawa mbele, mmoja nyuma yetu.
Hapo mko wangapi?
Tuko wanne.
Nyinyi mko wanne? Ah, ndo wachimbaji wote.
Wachimbaji wote tumeenda kwa sababu ya ile mishi.
Eh, mmeenda. Ah, sawa sawa eh.
Bana tukafika kweli, wale mabinti walikuwa ni warembo sana, yani ni ile ngoma saa sita, yani watoto wa bichi.
Mm. Ah.
Kwa hiyo kama huna roho ya nini, naweza mwisho wa siku ndio hivyo ukaingia kwenye majaribu.
Mm. Okay.
Bana akatupeleka kwa yule mama, afika kweli, tukakaa, tukaambiwa tukae chini.
Yeah. Mm.
Tukakaa.
Yeah.
Yule mama akaanza kutuambia, kila mtu anatajua alipotoka.
Mm.
Ambia mimi sasa nikaanzua mimi nikaambia wewe unaitwa fulani fulani, umetokea Mwanza Tanzania.
Mm.
Ni uongo?
Mm.
Akamwambia ni kweli. Akamwambia yule rafiki yangu, wewe ni fulani fulani, umetokea Sumbawanga. Ni uongo? Ni kweli? Ni kweli. Wale wengine nao yule Mkongomani akamwambia wewe ni Mkongomani wa hapa hapa, aliambiwa sijui wewe ni kabila gani ile sijui aliambiwa hapo kabila.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu fulani ni wa hapa hapa.
Mm.
Akamwambia yule Mrundi, wewe ni Mrundi mpakani mwa Kigoma na Tanzania huko ndani ndani, usio alisema pana sijui Isenyi, sijui Isenyi, sijui nini.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm.
Mwambia bana, nyie mmekuja hapa kwangu.
Mm.
Nyie shida yenu mnahitaji dawa ya mgodini.
Mm.
Mnataka pesa. Yaani kiujumla nyie wote mnataka mafanikio.
Eh, eh, eh.
Unasikia?
Mhm.
Mnataka mafanikio. Akaniambia lakini wewe sasa mimi.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe unaonekana una moyo wa, yaani una moyo wa huruma sana. Wewe sioni kama utakuja kufanikiwa kwenye haya mambo kwa sababu akanitajia mpaka kwa yule mzee.
Okay.
Akaniambia
Alipokuwa umeenda Moshi. Alipopigwa Moshi yule.
kwa yule mzee ambaye chumba kilivuka moshi.
Eh. Eh, eh, eh.
Akaniambia wewe yule mzee ulienda mpaka kwa mzee fulani hivi huko Zambia huko, lakini ulishindwa masharti.
Mm.
Na yule mzee hakukudanganya.
Mm. Mm.
Mimi nikanyamaza.
Mhm.
Akaniambia akatuambia sasa sikilizeni niwaambie.
Mm.
Mimi nawapa dawa.
Mm.
Ila hii dawa nitawapa.
Mm.
Lakini hii dawa
Yeah.
ili kufanikiwa mpaka mmoja wenu afe.
Mmoja wenu?
Yaani mmoja wetu, yani sisi tupo wanne.
Mm.
Akatuambia yani kati yenu mmoja atakufa. Tukamuuliza anakufa anakufaje na anakufa lini?
Mm.
Aniambia nyewe mtaenda.
Yeah.
Haijalishi ni siku gani, lakini mmoja wenu atafanyaje?
Mm. Utakufa.
Hilo shimo lenu litaua mtu mmoja.
Na hajulikani ni nani.
Na hajulikani ni nani, na siwezi kuambia ni nani.
Mm.
Sasa ni nyewe wenyewe, mpo tayari au hampo tayari?
Mm.
Tukatazamana machoni.
Eh. Mm.
Mi nafsi yangu inaniambia mi sipo tayari. Yaani nafsi yangu tu inaniambia mi sipo tayari.
Eh, eh, eh. Mhm.
Tena nife.
Mm.
Na kwanza unaambiwa haijulikani ni nani atakaye kufa.
Mm.
Nikaona mimi kwangu ikawa ni kama ni ngumu. Wale wenzangu nao Mtanzania huyo naye mwenzangu akakataa akasema mimi hamna.
Mm. Mm. Mm.
Huyo Mrundi naye akakataa.
Mm.
Huyo Mkongomani yeye akasema sasa mama, kama wenzangu wamekataa sasa itakuweje? Si unipe mimi hilo dawa.
Mm.
Mpo watatu, mpo wanne, sasa na mmekuja pamoja, kwa hiyo hiyo itakuwa ni ngumu.
Yeah, yeah.
Sasa bana, yule jamaa yeye alikuwa na sifa za yule mama kwamba anatoa mpaka utajiri wa nguvu za nini?
Mm.
Za giza.
Mm.
Yaani yeye utakavyoenda ndivyo atakavyo, yaani utakachohitaji yeye ndo atakacho kuhudumia.
Yaani ana kila kitu.
Yeye yani pale kwake ni kama pharmacy tu.
Okay. Dawa zote zipo.
Ukienda dawa zote zipo, yani wewe nenda tu na shida zako, ila matibabu yako pale.
Unaenda tu na ugonjwa wako. Eh. Yapo.
Sasa alikuwa na sifa zake, akamwambia mama, basi mimi kama wenzangu imeshindikana, mimi nahitaji utajiri
Mm. Mm. Mhm.
kwa njia yoyote ile. Yani akamwambia yani afe kipa afe beki mimi kwa njia yoyote ambayo wewe unaifahamu, mimi nahitaji utajiri.
Mm. Apate tu. Mm. Mhm.
Anambia kweli? Ndio.
Mm.
Una moyo? Akaniambia, akamwambia una kifua?
Mm.
Akamwambia ndio, nina kifua.
Mm.
Kweli kabisa, ndio.
Mm.
Basi sawa, kama una kifua chukua maji uende uoge.
Mm.
Akamtengea kwanza, aliambiwa akaoshwe na wale mabinti.
Mhm.
Unasikia?
Akaoshwe.
Wale mabinti unaenda kumuogesha.
Ah, wale wazuri wazuri.
Wale wazuri.
Mm.
Wale wazuri, mmoja akaitwa akaambiwa weka hii dawa kwenye beseni, muende mkamuoshe huyo kijana aje hapa.
Mm. Mhm. Yeah.
Kweli bana, ile dawa ikawekwa, wale mabinti mmoja akabeba maji akatangulia, jamaa akawa katikati, yani vile vile mwingine nyuma.
Mm. Yeah.
Kaenda bafuni,
Mm.
kaenda akaoga, kamuogesha.
Mhm.
Natakiwa muogesha akiwa uchi wa mnyama.
Wenyewe wakiwa wamevaa au wamevua wakiwa.
Wao wamevaa vile vile.
Ah, kwa wanakuona wewe tu.
Sasa wao si wanakupeleka bafuni kwenda kuosha.
Mm.
Na maana wewe si mtoto mdogo anaoshwa sasa.
Ah.
Yani wao wanamuosha. Wao ndo wanamuosha.
Okay. Mm.
Yani ni kama wanamtakasa, yani awe mweupe, hiyo mikosi yake aliyotokana huko balaa zote zinaisha.
Okay. Ziishe. Mm.
Kweli bana, yule jamaa akaoga akarudi ndani.
Mm. Mhm.
Sasa yule mama wakati yule jamaa ameenda kuoga kama ametuambia bana.
Mm.
Sasa mimi akanirudia tena mimi akaniambia bana, wewe ulienda Zambia.
Mm.
Uliambiwa ufanye utoe kafara, uangalie wachague kati ya mama yako au watoto wako.
Mm.
Wewe ukashindwa. Lakini haya nikikuangalia unatamani sana upate utajiri wa nguvu za giza, lakini wewe hata uzunguke wapi, hata uende wapi.
Mm.
Unasikia?
Yeah.
Wewe nyota yako ni mpaka ufanye hivyo vitu.
Ah, okay.
Unasikia?
Mhm.
Ndio vitaendana. Tofauti na hivyo wewe utatembea sana, mwisho wa siku utachoka, lakini huwezi fanikiwa bila hivyo.
Utachoka. Huwezi fanikiwa kwa njia nyingine. Mm.
Yule jamaa kweli, nikamwambia basi sawa mama, sasa kwa hiyo hamna njia nyingine? Akamwambia mimi nishakwambia wewe hakuna njia nyingine. Na ndio maana yule mzee aliamua kufukuza, kwanza alikuonea huruma.
Mm.
Haya basi sawa.
Mm.
Yule jamaa akawa amerudi, yule mama akafunga.
Mhm.
I say, yani unajua nini? Kama hujawahi kushuhudia uchawi au kushuhudia tuseme maajabu, unaweza hata usiamini, lakini mimi nilichokiona pale ni vitu ambavyo ndugu yangu ukimweleza mtu anaweza hata asiamini, lakini ndio vitu halisia kwamba waganga wapo na uchawi upo.
Mm. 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 Okay.
Yule mama alichukua kitambaa, kulikuwa na ngozi, ile ngozi sijui ilikuwa ngozi ya nini, sijui ngozi ya chui, ile ngozi hata sielewi ilikuwa ngozi ya nini.
Mm. Yeah.
Ilikuwa imebambwa ukutani, yani
Mm.
imekaa ukutani.
Mhm.
Akachukua kitambaa cheupe.
Mm.
Ile kitambaa akafunga pale, akaweka kwa juu ya ile ngozi, akakifunga hivi. Yaani kama TV.
Mm. Okay. Mm.
Alipomaliza pale akachukua, alikuwa na vijiti fulani hivi. Yaani kama ilizi, lakini vile vijiti mbele kama ni kijiti, alafu nyuma huku kimefungwa fungwa kama ni ilizi fulani hivi.
Mm. Yeah.
Alivyochukua vile vijiti akasonta pale kwenye kile kitambaa.
Mm. Yeah.
Akawa anaongea maneno yake, alikuwa anaongea sijui kabila lugha gani hata sielewi.
Mm.
Bana, wakati muda huo yule jamaa kuna ngozi nyingine hapa chini aliambiwa akalie.
Mm. Yeah.
Aliambiwa akalie, alafu kuna chungu fulani aliambiwa kadogo tu, aliambiwa ashikilie.
Mm.
Wakati amekishikilia aongee shida zake zote ambazo anazijua.
Okay.
Yani alimwambia wewe hata kama yani wewe hata kama yani ongea shida yako yoyote ambayo unahitaji ufanyiwe, kwa sababu akamwambia hapa sisi
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
hapa, akamwambia hapa umekutana na mtu ambaye anaweza yani sasa akawa anatuambia yeye anaweza kukupa mpaka tiketi ya kwenda kuzimu.
Mm. Mm. Okay.
Akamwambia wewe ongea shida zako zote.
Mm.
Nasikia wakuu wanakusikia na watakusaidia, na nimeshaona wewe unaenda kufanikiwa.
Mhm. Yeah. Mm.
Kweli bana, yule jamaa akaongea maneno yake mle kwenye chungu, kaongea.
Mm.
Yule mama naye alivyosonta pale, ile TV ile nini ile TV miuzauza sasa ya miujiza bana, ikaonyesha familia yake yule jamaa pale.
Miujiza. Eh. Mm.
Unasikia?
Mm.
Sisi tunashuhudia, tuko hapo.
Mko hapo.
Yule mama alituambia nyie, mimi nataka niwaoneshe kwamba mimi ni nani.
Mhm. Mm. Okay.
Nasikia sio muende kwa sio tena mje kuambiwa sijui yule mama nasikia yuko, natakiwa mshuhudie.
Muone
Muone kwamba hivi vitu vipo.
vipo. Mhm.
Kweli bana, yule jamaa Yule mama akasonta pale, jamaa familia yake ikaonekana pale, mama yake, watoto wake wawili na mke wake.
Mm. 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 Okay.
Sasa akawa anauliza, yule mama alikuwa kama na pembe fulani hivi, akawa anasonta pale.
Mm.
Anamuuliza, wewe unamfahamu? Ndio. Nani yako? Mama yangu, na huyo mke wangu, na huyo mtoto wangu wa kwanza, na huyo mtoto wangu wa mwisho.
Yeah.
Wa mwisho alikuwa ni mtoto wa kike.
Mm.
Alikuwa amekaa tu maskini.
Mhm. Mm.
Jamaa akaambiwa, sasa mimi hapa sikuchagulie.
Mm.
Yaani kati ya hao uliowaona inatakiwa mmoja afe.
Okay.
Unasikia? Mimi sikuchaguliwa, wazee ndio watakao kuchaguliwa.
Mm.
Akamuita huyo binti yake msaidizi.
Mm.
Akamwambia, bana,
Mm.
lete kile chungu kikubwa.
Mm.
Alivyoleta kile chungu kikubwa, akaweka, akamwambia wewe mimina hiyo dawa.
Yeah. Mm.
Alivyomimina hiyo dawa na maji akaweka. Yule mama tena akasonta mla, akaongea maneno yake.
Mm.
Ongea yale maneno, akamwambia yule jamaa, mchungulia humo.
Yeah.
Jamaa akachungulia, akamwambia namuona mama yangu.
Mm.
Kweli ndio. Basi sawa, natakiwa uchukue hichi kisu uchome humo.
Mm.
Ulikuwa na kisu kikali.
Okay.
Aisee.
Mhm.
Akamwambia natakiwa uchome humo kwenye maji alafu, yani kama uchome alafu kama unakoroga koroga hivi.
Yeah, okay. Yeah.
Kweli bana, jamaa akafanya hivyo.
Mm.
Kitendo akamwambia basi sawa, imetosha.
Mm.
Jamaa kitendo cha kutoa kile kisu.
Mm.
Unasikia?
Yeah.
Kwanza kabla ya hapo, jamaa alivyotoka kuoga, ile mama alimwambia hapa inatakiwa uondoke na nini?
Mm. Mhm.
Hapo unaondoka na mizigo yako kamili. Yaani unaondoka, sio kwamba unaenda nyumbani unaenda kufanya vitu sijui ndo dawa sijui pesa zitokee.
Yeah.
Akamwambia hapo unaondoka na mizigo yako iliyofanyaje?
Kamilika.
Yaani pesa ambayo watu ukisema unamlipa boda unampa anaenda zake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapa mimi pesa zitakazopatikana hapa, mimi sikuombi kwanza hata mia pesa yako.
Yeah.
Ila pesa ambazo zitapatikana hapa
Mm.
inatakiwa tugawane.
Mhm.
Akamwambia kama zikipatikana junia 10, wewe utachukua 5 na mimi nitachukua 5.
Mm.
Kama ni moja tutagawana pasu. Unasikia?
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Mm.
Akamwambia sasa wewe ni wewe mwenyewe uombe.
Mhm.
Yaani uombe miungu yako, yaani uombe pesa zije nyingi.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Kwa hiyo jamaa bana ndio hivyo akawa ameomba zile pesa bana, kitendo cha kutoa kile kisu,
Mm. Mm.
asie kile chungu kilimiminika dola, unasikia dola?
Mm.
Dola 100 100.
Mm.
Yaani zilikuwa zinatoka mle, yani kama mvuke. Si unajua nini?
Eh, eh.
Sema ukipika sijui tufanyaje, sijui ni asali, jinsi inavyokuwaga inatoa ile nini inadondoka hivi.
Mm. Eh, eh.
Yaani kama ile sijui wanaitaga champagne ukitikisa hivi, sasa inavyoruka na zile pesa navyo ndio hivyo hivyo.
Eh, inavoruka. Mm.
Yaani zilikuwa
Zinatoka kwenye chungu zinadondoka chini.
zinamwagika tu chini, zinamwagika chini.
Mm.
Kile chumba kizima karibia ikatapakaa hela. Pesa zikajaa, unasikia?
Mm.
Yaani pesa tuko hapo tunashuhudia.
Mko hapo.
Sasa mimi
Zilikuwa nyingi.
ndugu yangu zilikuwa dola 100 100, zilikuwa pesa nyingi sana, unasikia pesa nyingi.
Hakuna ujanja ujanja hata wako zingine sawaoni unachukua hata mbili unaweka mfukoni.
Ndugu yangu, sasa ukishafika hayo mazingira kiukweli, yaani wewe mwenyewe unakuwa unatamani hizi pesa zingekuwa zangu. Lakini sasa unafikiria sasa huyu mtu.
Mm.
Kwanza mimi kwanza unaweza ukafikiria kama hizi pesa ni za wewe mwenyewe umeshaona alichokifanya hapo.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku ndio uchukue, sasa inaweza kukuletea matatizo.
Eh, eh.
Unakuwa tu na meza mate. Mimi nilitamani, yaani kile kitendo nilivyoona pale zile pesa.
Mm.
Kuna nafsi ilikuwa inaniambia, yani kama vilikuwa vinakinzana. Yaani roho nyingine inaniambia na mimi nifanye kile kitendo.
Mm. Mm.
Roho nyingine inaniambia hamna, mama yako si unampenda sana, kwa nini ufanye hivyo vitu kwa sababu ya pesa?
Yeah. Mm.
Lakini pia baadaye tena nikifikiria, sasa kweli hizi pesa sasa kama ni ikizitumia mama yangu hayupo itakuwa sio vizuri, au mwanangu hayupo itakuwa sio vizuri, itakuwa unanufaisha tu watu wengine.
Mm. Mm.
Roho nyingine ananiambia bwana, mama kitu gani, si atakufa tu. Yaani ni kama vitu ambavyo vilikuwa
Nafsi zinashindana fulani.
zinashindana fulani.
Yeah.
Yaani kuna kitu tu kiniambia bana, kama maisha yapo. Kwa hiyo hiyo vitu achana navyo.
Mm. Mhm.
Kwa Kweli bana, yule msela zile pesa zikajaa pale, zilikuwa pesa nyingi sana, yani ni pesa ambazo hazielezeki, yani wewe chukulia chumba kizima kijae pesa, yani nyingi sana, zimetapakaa, yani tulipokaa hapo chini zimejaa
Nyingi. Ni mpya au zilizochoka?
pesa mpya, yani pesa yani inanuka upya.
Okay.
Sio kwamba ni pesa ambayo ishatumika, yani zile ni pesa ambazo zilikuwa ni pesa mpya hazijawahi kutumika.
Okay.
Alafu sasa cha ajabu zilikuwa zinakuja zimefungwa kabisa na zile nini za benki zile, yani ni pesa ambazo zilikuwa zinakuja yani ni vibunda, ni vibunda ziko kamili.
Ah, na vile vinani vyake ziko kamili. Okay.
Unasikia? Sasa zile pesa mimi sikujua kwamba yani kile kibunda kimoja kilikuwa na shilingi ngapi, sababu zilikuwa ni nyingi sana.
Okay.
Nafikiri lakini zilikuwa ni kama kile kibunda nafikiri kimoja kitakuwa kilikuwa na mia mia. Yaani noti moja ziko 100, yani kama milioni 1.
Okay, mia mia. Okay.
Na nafikiri kama kwa sababu ni vibunda. Bana, zile pesa zilikuwa ni nyingi rafiki yangu. Kile chumba kizima kilijaa pesa na kikanuka pesa. Unajua pesa mpya inanuka.
Yeah, ina harufu fulani nzuri.
Ina harufu fulani nzuri. Sasa tukawa tunabaki tunashangaa na maana mwenzetu ndo amefanikiwa hivyo. Sasa yule mama baadaye akamwambia wewe utaenda na hizi pesa mpaka nyumbani. Akamuuliza kwanza, wewe una mke? Yule jamaa akasema mimi nilikuwa na mke lakini tulishaachana. Huko kwako ndio na nyumba yangu. Sasa hizi pesa naenda nyumbani. Uende nyumbani uhakikishe hicho chumba asiingie mtu yoyote yule.
Okay.
Unasikia? Yaani asiwahi kuingia mtu yoyote yule.
Yoyote.
Unasikia? Ehe. Sasa jamaa kweli bana akafanya hivyo. Yule mama sasa jamaa akamuuliza, sasa mama, kwanza yule mama alimwambia kijana wake alikuwepo kijana, akamwambia nenda uchukue mifuko minne hii ya debe 6 hii, ndio wanaita nini majunia, Magunia ya debe 6.
Magunia.
Akamwambia uchukue manne ulete.
Yeah.
Kwa hiyo dogo akaenda akachukua ile majunia akaleta, alikuwa manne, wakaanza kupakia zile pesa. Wale mabinti zake ndio walizipakia. Pakia zile pesa, pakia zile pesa, zikajaa yale majunia manne. Akamwambia unakumbuka nilikwambiaje? Ndio. Kwamba pesa zitakazopatikana tunagawana. Akasema sawa, haina shida. Kweli bana, jamaa akaambiwa pesa zako hizi hapa. Jamaa akamuuliza sasa mama, hizi pesa zinafikaje nyumbani?
Yeah.
Zinafikaje nyumbani? Na ikizingatia na ujue hiyo tulienda ni siku moja hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo ndio hivyo vitu vilitokea.
Okay.
Sio kwamba ile sijui mama mtu mwingine anakuambia mpaka uende sijui polini sijui kama yeye anakwambia hivi.
Ni moja tu hapo hapo.
Yaani anakwambia wewe mwenyewe utajua polini unaenda kufanyeje. Unasikia? Yule jamaa akamuuliza sasa mama, hizi pesa mimi zinafikaje? Na hizi ni pesa. Utafanyaje? Akamwambia wewe haina shida. Wewe mimi nakuitia bodaboda wangu ambao mimi namjua, wewe hata ukisema anakupeleka Uganda atakupeleka.
Okay.
Unasikia? Pesa hizi wewe hata askari akiwasimamisha njiani ataona mbeba chakula labda miogo au mahindi. Unasikia? Yaani hizi pesa ni wewe mwenyewe ambao utakayeziona. Hata huyo bodaboda ambaye anakuja, sema ni vile ana uzoefu na hizi kazi zao ndio namtumia, anaweza akajua kuna nini, lakini yeye atafunga anaona ni kitu ni mzigo wa kawaida.
Okay, ni mzigo. Okay.
Unasikia? Kwa hizi pesa wewe mwenyewe tu ndo utakayekuwa unaziona.
Okay.
Unasikia? Hizi pesa wewe mwenyewe, yani pale ambapo unaichukua labda unaichukua unaenda kuitumia, ukimpa mtu wa dukani ndio inaanza kuonekana.
Okay.
Lakini chumbani wewe, yani kwamba mtu wa kawaida hawezi kuona, anaona ni mzigo wa kawaida tu.
Asione.
Kweli bana, ikabidi sasa sisi tumeshindwa masharti.
Yeah.
Yani tunaondoka kama maboya fulani.
Uh-huh.
Tunaona tunajua umeenda sehemu fulani, umeenda kufanikiwa, afu mwenzako ametusua, alafu wewe ndio hivyo. Alafu muda huo yani pesa ambayo tulikuwa nayo yani ni kama ilikuwa inaenda inaelekea kuisha kabisa rafiki yangu. Sasa nikamwambia yule jamaa bana, ikabidi turudi sisi. Tukarudi mpaka pale mgodini, tukaenda
Koja mamake alifariki.
sikia sasa.
Uh-huh.
Tukarudi pale mgodini bana, tukakaa. Yule mama yake si aliambia ndani ya siku 3.
Ah, okay.
Yaani ile pesa akishaifikisha mle ndani, akanunua nyumba yake kabisa, nyumba yake. Akaingiza zile pesa kwenye hicho chumba ambacho mtu yeyote haruhusiwi Kufika, na akawa anamwambia sijui kila juma ngapi au anachoma udi. Unasikia?
Mhm.
Na ule mzigo alimwambia huo mzigo hautakaa uishe.
Hautaisha.
Hautaisha.
Vyovyote utakavyotumia.
Yaani wewe hata ukisema kwamba uchukue junia, yeye alichomwambia yani jitahidi unapotoa kwenye junia usimalizemo zote.
Ah, okay.
Inawezekana unaweza ukachukua huko hata ukabakiza labda dola 10 10. Sasa hizo pesa utazichukua zote utazipeleka wapi?
Huwezi kuzimaliza.
Alimwambia zile ni pesa ambazo hazitaisha, labda aje kuvunja masharti. Na alimwambia masharti yenyewe ni kwamba zile pesa haitakiwi mtu yoyote kuingia mle chumbani, cha kwanza. Na alimwambia hata akioa inatakiwa mke wake ampeleke kule
Kwa hiyo mzee, kwa mganga.
kwa yule mama. Unasikia? Aende na yeye apigwe msasa. Yaani wawe kitu kimoja.
Ah, okay.
Amwambia hizi pesa huwezi kuoa, yaani hizi pesa ukioa halafu mke wako akiwa ajui hivi vitu, mwisho wa siku unaharibu masharti, utakuja kujuta.
Ah, sawa. Ah, okay.
Amwambia utakuja kuwa kichaa, utakuja kufa.
Okay.
Ndivyo alivyomwambia.
Mhm.
Bana, tukarudi pale mgodini. Sisi tukarudi mgodini, yule jamaa kwao kwa sababu ni huko huko, yeye alichukua yule boda akampeleka mpaka huko kwao. Tukaenda bana tukakaa pale mgodini sisi. Sasa ramani ndio hivyo. Sasa tukawaza tena kuingia, kuachana na lile shimo, tuingie kufanya vibarua kwenye mashimo ya watu.
Ya watu eh.
Ile bana, ile kazi tukafanya ndani ya wiki moja. Mimi kwangu nikaona mbona hii kazi ngumu, alafu ikizingatia maisha yenyewe ndo yani kawa namwambia jamaa twende turudi tu nyumbani. Akaniambia sasa tutarudije, hatuna nauli.
Yeah.
Tufanye kwanza hii kazi, tufanyeje?
Pata nauli.
Tupate nauli. Wakati huo nilikuwa nimeshawapigia huku nyumbani, kuna braza wangu wawili niwapigia simu. Kaambia bana, mimi nilikujaga Kongo huko ramani ya dhahabu lakini imeshindikana.
Yeah.
Nauli imeshindikana, mfanyeje?
Nitumie.
Mtumie. Yule jamaa akaniambia bana, majibu alionipa ni kwamba sisi hatuna hela kwa sababu wakati unaenda hakuna uliyefanyaje?
Yeah.
Hakuna uliyemwambia.
Ah, kwa utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Kweli bana, tukawa tumekomaa pale. Bahati nzuri kweli tukakomaa kama mwezi mmoja. Kama yani mwezi ulikuwa hujafika, yani kama wiki moja ya pili. Ya pili yule msela akaja pale kututafuta bana.
Yupi?
Yule aliyetusua.
Ah, okay.
Unasikia? Kwa sababu na yeye kwao kulikuwa ni mbali na pale. Yaani kutoka pale kwenda kwao. Na yeye nauli mtu mmoja ilikuwa ni 30,000 kutoka pale mgodini.
Ah, ni mbali.
Ni mbali. Yule jamaa kweli bana akaja pale kututembelea. Jamaa amewaka kishenzi. Yani unajua pesa jamaa wa Kongomani walivyo.
Yeah.
Ameshaanza kupaka mamikorogo huko kichwani huko kumeshabadilika, ni akina Mukoko na
Yeah.
ashabadilika, ameshapiga vipodozi, ameshaanza kuwa mweupe.
Okay.
Sio yule tena unayemjua, pesa imemfua. Jamaa bana akaja pale kweli kutuulizia. Alikuja pale kwenye ambapo tulikuwa naye kwenye lile shimo, katuulizia vipi wale jamaa, mbona shimo ndo hivyo hawaonekani? Yule mama aliyemwambiaga waende huko akamwambia yule jamaa, mbona walishahamia mtaa mwingine sasa.
Okay.
Yaani ni kama hapa si National, uhamia labda Igoma.
Ah, okay.
Akamwambia walishahamia siku hizi wanafanya vibarua kwenye shimo fulani. Ndo hivyo. Jamaa bana kweli akaja mpaka pale. Sisi tukawa tunamshangaa tu jinsi alivyobadilika, piga pamba zenyewe za Kikongo, macheni
Mengi.
macheni mengi, maana Mkongomani anajipenda. Jamaa akawa anatuambia mwanangu, sasa yani tulichokiona pale tusije kumwambia mtu yoyote yale mazingira.
Yule mganga.
Alituambia tusije kumwambia mtu yoyote yale mazingira, si watu watamchukulia jamani mshirikina.
Mazingira. Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo atakaye yeyote atakayejaribu kumwambia mtu ambaye ni wa huku anaweza akawa kichaa au akafa.
Ah, okay.
Sasa hiyo sisi ikabaki siri yetu. Kweli jamaa yana akaja. Jamaa alivyokuja kweli alikuwa amebadilika sana yani. Sasa mimi nikawa namshangaa. Sasa ndani ya wiki mbili hizi tatu huyu jamaa ndo alishabadilika.
Amekuwa hivi.
Bana yule jamaa akatuambia bana twende nyumbani mkapaone. Nasikia mimi nisha nani ile mishe mimi nilishamaliza mpaka msiba wa mama ulishaisha.
Ulishaisha. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nipo kwangu.
Bana kweli yule jamaa tukaenda bana mpaka kwake.
Mm. Mm.
Nakutana na mjengo mmoja hivi.
Yeah.
Ah, see.
Ni hatari.
Jamaa alikuwa amenunua mjengo. Yaani ile nyumba alituambia kwamba ile nyumba ndo mwenye naye alikuwa ameijenga na yeye ni tajiri wa migodini.
Mm. Ah.
Unasikia?
Mm.
Ndo alikuwa naye amepiga mjengo wake, sasa anataka kuhamia.
Mm.
Yule jamaa akamfuata. Akamwambia bana, hii nyumba yako mimi nimeipenda, ni shilingi ngapi?
Mm.
Yule jamaa kulingana si yule jamaa anaonekana ni dogo dogo kama hana hela.
Yeah.
Yule tajiri akamwambia wewe petit, hauko na hela wewe, hauko na pesa.
Mm.
Hauko na pesa ya kunipa.
Yeah.
Jamaa akamwambia wewe sema unataka dola ngapi?
Mm.
Unasikia?
Yeah.
Wakanani hapo mwisho wa siku yule jamaa alimwambia anataka franga sijui milioni ngapi?
Mm.
Milioni 100 alisema.
Mm.
Unasikia?
Mhm.
Nataka franga milioni 100.
Mm.
Ndo alizozijengea ile nyumba.
Mm.
Ilikuwa ni nyumba mwanangu, ilikuwa ni nyumba yani ni kali, imepigwa nini, fence ya kutosha, bati zenyewe ni msauzi, vioo vyenyewe ni aluminium, fence safi.
Ni kali. Mm. Nyumba nzuri.
Nyumba nzuri yani ya kisasa, ni kwamba ni nyumba ambayo ukiona unasema anayeishi humo anampunga.
Mm. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yeah.
Jamaa kweli wakawa wameelewana, akampa yule jamaa pesa.
Yeah.
Ilikuwa ina vyumba vitatu, vyumba vinne na sebule na sehemu ya chakula.
Mm. Mhm.
Akawa ndio hivyo, akatukaribisha tukakaa pale kwake, piga story, akatuambia mwanangu ndio hivyo.
Mm.
Akatuambia sasa vipi nyie hiyo kazi yenu inaendeleaje? Tukamwambia na kazi kama hivyo ulivyoiona, sisi hala tushahama tunafanya vibarua.
Yeah. Mm.
Yule jamaa wana kufanya kitu kingine, alichotuambia ni kwamba mimi labda niwasaidie nauli.
Mm. Ah, nauli. Yeah.
Kila mtu arudi nyumbani.
Mm. Okay.
Kweli bana, yule jamaa alitupatiaga dola 200 200.
Kila mmoja. Okay.
Ambao ni sawa na 200,000 na uchafu.
Mm.
Kila mtu afanye dola 200 kama 400,000 hivi na uchafu.
Dola 400,000 hivi na point ya. Mm. Mm.
Kweli bana, tukawa tumeondoka.
Mm.
Ile kazi hata hatukutaka kuendelea nao, tukabidi turudi.
Mm.
Tukatafuta usafiri tena, tukarudi mpaka Tanzania.
Mm.
Tulivyorudi Tanzania, kwanza ile pasipoti yangu mimi ilikuwa imeisha muda wake.
Mm. Mm.
Tukakutana tena na faini mwanangu.
Fine.
Wakongomani.
Mm.
Wanatuambia hii pasipoti yangu mimi nilichukua ya miezi mingapi? Miezi mitatu.
Mm.
Ilikuwa miezi mitatu, lakini kila mwezi ukiisha lazima ukagonge.
Kapige. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimepitiliza.
Ah. Mm.
Kwa hiyo wakaomba pesa dola 50 kuigonga.
Dola 50.
Kwa sababu hii ya wiki mbili ni dola 25 kugonga, kwa sababu kwenda Kongo mpaka utumie passport ya kugonga, mpaka ugongeshe kwa hela.
Mm. Ah, ya wiki mbili.
Lakini kwenda Zambia, Malawi, sijui wapi, Kenya, Uganda ni bure unagongeshewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukawa nimetoa pale hela. Yule msela yeye alikuwa anajifanya ni Mkongomani.
Mm.
Ni mtu wa kwanza anajuana na watu wa boti. Hapo tumeshatoka huko huko tulikokuwa Misisi, huko Misisi tumekuja mpaka Kalemi, Kalemi tumekuja mpaka Moba sasa.
Mm. Mm. Ah, okay, Moba.
Tuko Moba hapo sasa.
Mm.
Yule jamaa pale yeye ni mwenyewe, tukakaa pale, akaenda tukakaa pale kwa mke wake, ndio hivyo kama wiki ngapi? Wiki moja hivi na uchafu.
Mm.
Ndio mimi nikamwambia na mimi nataka nivuke.
Mm.
Unavuka sasa mimi bado nipo huko.
Mm.
Sijawa kuvuka. Cha msingi mimi nikutafutie tu usafiri uweze kwenda.
Mm.
Ndio hivyo tuliofika hapo migration hapo ndo nikagongewa hiyo kwa dola ngapi? Dola 50.
Mm.
Mimi nikaja Tanzania bana. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikaamua kuanzisha safari ya kutoka wapi huko Sumbawanga mpaka nikarudi Mwanza.
Mm. Okay.
Kuja Mwanza nikatulia tulia, kakaa sana yani kama bado, lakini bado ile hamu yako kutafuta pesa kwa hizo njia bado ilikuwa inanisumbua moyoni, bado ipo tamani sana.
Bado ipo. Okay. Mm.
Sasa ndo siku moja kuna mtu akaniambia kuna mtu yuko Tanga huko.
Yeah.
Yuko Tanga, Tanga sehemu moja inaitwa kwa Fungwa huko.
Mm.
Kuna mganga yuko huko.
Mm.
Akaniambia na yeye anaweza kufanya nini?
Madude.
Madude anaweza kufanya vitu vya ajabu.
Mm.
Kashuhudia mapicha picha.
Mhm.
Sema basi poa, akanipa yani kila kitu, akanipa ramani mpaka hapo. Ukifika unachukua boda, unamwambia nipeleke sehemu fulani kwa fulani, anakupeleka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bana, nikapanga kweli safari, natafuta nauli nini,
Mm.
nikaenda huko.
Mm.
Nilipofika pale kwa yule jamaa, nilifika jioni.
Jioni. Mhm. Tanga sehemu gani?
Tanga hiyo panaitwa Segera. Tanga Segera, sehemu moja mtaa fulani unaitwa kwa Fungo. Hiyo ni wilaya ya Muheza hiyo.
Okay. Ah, sawa.
Sasa
Muheza Handeni?
ile ni kati ya Handeni au Muheza, hizo nani mbili.
Okay, sawa.
Ila nahisi ni Muheza kama sikosei.
Mm. Okay.
Sasa bana, nilipofika pale kwa ile jamaa nikamkuta alikuwa ni kijana mdogo tu.
Mm.
Yaani niseme labda ndo ana miaka 30 na ngapi hivi.
Janki fulani.
Yaani mdogo sana. Sasa mimi nikawa namwangalia huyu jamaa kweli ndo anaweza kweli hizi kazi, lakini kulingana na jamaa jinsi alivyonieleza kwamba yule jamaa yaani mizimu yake ndio inayofanya kazi.
Mzee wa kazi kweli huyo. Mm. Mm.
Kwa mimi nikawa na ile imani kwamba inawezekana ni kweli kuna madude atafanyika hapo.
Yeah. Yeah.
Bana kweli yule jamaa akapandisha hiyo mizuka yake hapo.
Mm.
Kaniambia mimi shida yangu ni kweli ni utajiri, lakini